Mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV, hope you good na unaendelea fresh kabisa. Jina langu ni Jen Viva na hii ni Wabobezi TV. Sasa leo nakuletea zile story ambazo zime make headline kwenye mitandao ya kijamii and of course hapa ndo sehemu yake. Sasa leo bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Zaylissa ameamua kumtolea povu aliyekuwa mume wake kipindi hicho, tunaweza tukasema ni mume wake ama ex husband Dulla Makabila, kwa kile ambacho Dulla Makabila alikifanya siku za nyuma, kwa kuweza kumwandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba amemisi, bado anamkumbuka, ameshindwa kumsahau. Aliandika maneno mengi sana, baadaye nitakuja kusoma nikukumbushe kile ambacho alikuwa amekiandika Dulla Makabila. But for now, wacha tusome ujumbe ambao Zaylissa aliamua kumtolea povu Dulla Makabila siku hii ya leo. Ameamua kukaa kimya, mwisho wa siku ameamua we, wacha niongee kinitoke kuhusiana na huyu baba anavyoendelea sasa. Naona anafika sehemu ya tofauti. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram Zaylissa ameporomosha ujumbe mrefu sana, akaandika kwamba kwako Dulla Makabila, nafikiri nimekaa kimya for a while kwako. Licha ya yote ulikuwa ukiyatenda, leo naomba niongee na wewe for good. Nafikiri sasa ifike mwisho na wewe kufanya unayoyafanya kwangu. Enough. Kama kuniimba, nafikiri umeshajaza album kunihusu. Naamini wewe ni msanii mzuri na una kipaji. Sio lazima utumie kiki, na hata ukiona ni sawa kufanya kiki, tafadhali zisiwe kunihusu tena. Huo ni ujumbe ambao alikuwa ameuandika Zaylissa kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimkanya kabisa Dulla Makabila aache kumuimba Zaylissa ama kufanya kiki yoyote inayomhusu yeye. Zaylissa akaendelea kuandika ujumbe huo: nimechoka, naomba uniache kwa amani, naomba uniache na amani yangu. NB, mimi ni mke wa mtu, so please uwe na heshima na ndoa yangu. Zaylissa akamkumbusha Dulla Makabila kwamba please, mimi ni mke wa mtu, uwe na heshima na ndoa yangu. Sasa kwa kuhitimisha, Zaylissa akaweza kutoa warning. Sasa akaandika warning, sitaki kukusikia tena unaniongelea kwenye interview zako. Sitaki kuona unaniposti tena kwenye page zako za mitandao ya kijamii. Asante. Kisha Zaylissa akamaliza kwa kutoa warning namna hiyo ya kumkanya kabisa Dulla Makabila asihusike kwa namna yoyote ile katika kumposti ama kumuongelea kwenye interview zozote zile ambazo anazifanya Dulla Makabila. So hicho ndicho ambacho Zaylissa ameweza kukiandika siku hii ya leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya Dulla Makabila siku za nyuma kuweza kuandika ujumbe kumuhusu Zaylissa kwamba hawezi, ajiwezi, hajaweza kumove on mpaka leo. Imemshinda kabisa kumove on licha ya kwamba tayari Zaylissa ameshaolewa na mtu mwingine. Na nikukumbushe tu kwamba Dulla Makabila alipoachana na Zaylissa, Zaylissa aliolewa na Haji Manara na baadaye ndoa hiyo ikawa imevunjika, akaolewa pia tena na mtu mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Saidi, japo hakuweza kumuonesha sura. Sasa nitakukumbusha tu kwamba ilikuwa ni Mei 22 mwaka huu ambapo Dulla Makabila kabla ya kuachia ngoma yake ya Kidonda ambayo amemshirikisha Jay Melody aliweza kuandika ujumbe mrefu sana. Aliandika hivi: miaka mingi imepita, muda mrefu umepita, pengine watu wasingependa kuona wala kusikia tena hii story na kuiacha ikabaki kuwa kama story iliyowahi kutokea na ikapita kama story nyingine. Lakini kwangu ni kama nimekupoteza jana. Najua mwanamke wangu niliye naye atajisikia vibaya sana kuona hii posti. Najua kuna watakaosema anataka kutrendi, najua watakaosema anataka kutoa wimbo mpya. Kila mtu atasema lake, ila sijui kwa nini mpaka leo akili yangu imegoma kukubali kwamba wewe sio wa kwangu tena. Nishafanya kila njia, kama ni wanawake, kuna muda nalala nao mpaka watatu kwa wakati mmoja, lakini wapi, nimekosa mbadala wako. Zai, kama nikukupa kichwa acha tu kijae, kwa sababu huo ndio ukweli halisi usiopingika. Maana hata nikijivimbisha ama nikijivisha ujasiri wa uongo kwa kigezo cha kwamba ukiniona nateseka utajiona mzuri, bado macho yangu yananisaliti kwa sababu ni mzuri kweli, na ndio maana nilikuoa.
Zailisa, nisamehe kama nitakuwa na kuvunjia heshima wewe na mume wako, ila kama kuna kitu ulifanya juu yangu ili nishindwe kumove on, naomba unisaidie. Najua vile vitu vinazidiana, basi naomba unisaidie niweze kumove on. Natamani nikusahau na niendelee na maisha yangu kama ambavyo wewe umeweza. Ombi langu ni hilo tu kwako Mrs. Side. Dulla kashindwa kuvumilia kabisa, akawa amemaliza kuandika hivyo na emoji nyingi sana za kulia. Huo ni ujumbe tu ambao nakukumbusha tu kwamba Dulla Makabila aliwahi kuandika kipindi hicho na watu wengi wakaweza kumsema kwamba analilia mapenzi, ameshindwa kumove on, ameshindwa kujizuia kabisa kwa Zailisa ambaye kwa sasa ni mke wa mtu. Sasa mara baada ya kuweza kufanya hivyo, Dulla Makabila aliachia wimbo na wimbo huo unafahamika kwa jina la Kidonda ambao alikuwa amemshirikisha Jay Melody. Sasa naye Zailisa pia leo akaamua hapana, wacha nikutolea upovu ili uache kabisa kunisemea ama kunizungumzia kwenye interview zako wala kwenye posti zako. Mimi naitwa Genevieve, Gen Viva, na patikana hivyo kwenye kurasa zangu za Instagram, lakini pia unaweza ukatufollow kwenye kurasa zetu za Instagram kama Wabobezi TV, lakini kule TikTok Wabobezi TV na huku YouTube subscribe kama bado hujafanya hivyo ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa.